Nilipata kumshuhudia Mkaza Hau. Unajua Mkaza Hau ni mke wa mjomba. Mkaza ni mke wa, Hau ni mjomba. Sasa Mkaza Hau anazungumza na binti yake, anamwambia tena, nitazungumza nawe kimasomaso, unisikilize kwa makini. Unajua kimasomaso ni kwa uwazi bila kificho, ukiachana na ile maana ya kwanza, jicho la uhasidi, lakini kimasomaso maana ya pili ni kwa uwazi pasina kificho, bayana. Sasa mama anamwambia nitasema nawe kimasomaso, kwa uwazi, nawe unisikilize kinyerenyere. Najua kinyerenyere ni kwa umakini, kwa utaratibu, unisikilize kinyerenyere kwa umakini zaidi haya nitakayokuambia. Manake sasa naona umeshakuwa kiloo. Kiloo ni mtu ambaye hasikii, ni sugu. Unamwambia anaingilia huku, yanatokea huku. Anamwambia mwanangu, umekuwa kiloo. Amekuja na mkoba wa binti yake. Na kwenye ule mkoba wa binti yake sasa amekuta ndani, anamwambia mwanangu, unapotoka unabeba nguo mbili mbili, maana yake nini? Ametoa vidonge hivi anavyoonyesha, na hivi vidonge ni vya nini mwanangu? Vidonge hivi ni vya nini? Mzazi wako mimi sijui. Umekwishaanza kushiriki michezo ya watu wazima wewe. Na navyokuona mwanangu, huo mchezo unaoucheza unaucheza kwa kikwakwa, lakini utaumaliza kwa kikweukweu. Mama amekasirika, hataki mchezo. Uso wake wa mbuzi, uso wa shughuli. Afaa kumkazia macho binti yake amekaa kwenye gayagaya. Mama amekaa kwenye kiti cha marimba. Anamwambia binti yake, huo mchezo unaucheza huo unaucheza kwa kikwakwa, utaumaliza kwa kikweukweu. Unajua kikwakwa ni kicheko kikubwa, unacheka wakati mwingine mpaka hata ndege walioko mtini wanakimbia. Lakini kikweukweu ni kilio kisichokuwa na mfano, kilio cha kwikwi na makamasi na machozi. Hiyo ndio kikweukweu, ni nduru, ni yowe. Anamwambia mwanake, huo mchezo unaucheza, unaanza kuucheza mchezo huo kwa kikwakwa, utaumaliza kwa kikweukweu. Nashiriki michezo ya watu wazima kwa nini mwanangu? Na nilisha kupiga marufuku kuambatana na kina Mariamu na kina Chausiku, watakuharibia usichana. Wale sio kufu yako, wale sio laiki yako. Najua kufu ni hadhi, wale sio watu wa hadhi yako. Kufu hawaendani na wewe, wale watu sio walahiki yako, hamwendani nao. Nimeshakwambia, nimekukataza, lakini wewe unaambatana nao. Ndio sasa angalia, umeshakuwa binti lembelembe. Najua lembelembe niliyoiva, unaweza kusema chungwa hili lembelembe, embe hili lembelembe. Sasa umekuwa binti lembelembe, unakwenda mwendo wa magamaga, nakwenda hobela hobela. Anamkazia mwanake sauti. Mama amekasirika, anamkazia mwanake sauti. Namwambia mchezo huo unaucheza kikwakwa, utaumaliza kikweukweu. Unacheka unacheka, utamaliza unalia unalia, na maneno ya mtu mzima hayaanguki chini. Kwani yule mtoto alimsikia mamake? Si ilikuwa ni kiloo? Kiloo mtu ambaye sugu, haelewi, hasikii, akiambiwa huku yanatokea huku. Haikupita muda mrefu, mwaka moja tu, mwaka moja hivi nakwambia hivi, mtoto afaa kulia, anakuja kwa mama yake hivi, rumani zimelala hivi, rumani zimelala, hali si hali. Wamemtia himila, wamemtia himila, wamempa ujauzito na ni binti wa kidatu. Sasa itakuwaje? Itakuwaje baada ya pale? Mamake anamwambia mwanangu, nilikuambia maneno haya hukutilia maanani. Sasa watafanyaje? Mimi sijui watafanyaje. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na yuka huku nikiweweseka kiwendo wazimu. Naam, Mkaza Hau aliongea kwa uchungu sana kwa binti yake, mpaka wakati mwingine na yuka huku nikiweweseka kiwendo wazimu. Naam.